Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wananchi, mwezi uliopita nilizungumza nanyi juu ya hatua tuliofikia katika kujenga na kuimarisha demokrasia nchini mwetu. Tumepiga hatua kubwa. Tumerekebisha katiba na kutunga sheria. Tumeanzisha asasi za demokrasia kama vile vyama vya siasa, tume za uchaguzi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumebuni taratibu za demokrasia kama vile za uchaguzi huru na wa haki kila miaka 5. Tumepeleka madaraka zaidi kwenye serikali za mitaa zinazoendelea kuimarishwa na kuboreshwa. Katika yote haya tumefanya kazi nzuri. Tumepongezwa ndani na nje ya nchi. Tunastahili pongezi hizo. Lakini nilitoa tahadhari kuwa ingawa demokrasia ya kweli inahitaji mambo hayo tunayosifiwa nayo, kukomaa kwake kunahitaji twende mbele zaidi. Lazima sasa tuelekeze nguvu zetu kwenye mambo mengine yatakayorutubisha demokrasia yetu na kuikita kweli kweli katika jamii. Niliweka mkazo kwenye mambo sita yafuatayo. Kwanza, kwamba lengo hasa la demokrasia ni kurejesha nguvu na madaraka kwa wananchi kutoka kwa watawala. Pili, kwamba demokrasia ya uwakilishi inatakiwa kutupatia viongozi wanaoamua kwa niaba yetu, si badala yetu. Tatu, kwamba tunaowachagua ni watumishi wetu na wawezeshaji wetu, si mabwana zetu. Nne, kwamba upo umuhimu wa wananchi kujiamini na kukubali kuwa hatma ya kaya zetu, jamii zetu na nchi yetu imo mikononi mwetu wenyewe. Tano, kwamba serikali inapopeleka madaraka karibu zaidi na wananchi, inayo haki kudai wajibu kutoka kwa wananchi. Maana madaraka na wajibu vinapaswa kupewa umuhimu sawa katika demokrasia ya kweli. Na sita, kwamba demokrasia yetu lazima ijihusishe na vita dhidi ya umaskini. Maana penye umaskini demokrasia haiwezi kustawi vizuri. Ndugu wananchi, leo napenda nizungumzie kiashiria kimojawapo cha aina ya demokrasia inayosaidia vita dhidi ya umaskini. Nacho ni kile cha mipango shirikishi. Yaani mipango ya kujipangia kwa maamuzi ya kidemokrasia. Nitatumia mfano wa mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania, TASAF. Hivi sasa tumekamilisha nusu ya awamu ya kwanza ya TASAF.
Bila shaka televisheni ya taifa ndiyo iliyotumika katika kufanikisha sera nyingi za kimuundo zilizoanzishwa na marehemu Mkapa wakati wa uongozi wake wa miaka 10 ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo waliofanya kazi na Mheshimiwa Mkapa katika kurekodi hotuba zake, wakiwemo wakina mama hawa ambao ni wapiga picha tangu inaanzishwa TVT. Nini wanakikumbuka kwa Rais Mkapa?
Kwa kweli kitu kikubwa nilichokuwa nakumbuka wakati anakuja, maanake kila mwezi alikuwa na taarifa, anakuja kusoma taarifa za mwezi, anakuja hapa TBC. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokuwa nakikumbuka, alikuwa akiingia pale studio, akifika tu pale mlangoni mwenyewe ana salamu yake hii ya kusema mambo, nasema safi, nampiga shikamoo yake. Ucheshi, alikuwa yani hana ule uso wa kwamba huyu anaogopeka. Alikuwa ukiangalia sura yake sio ya kuogopeka, unaweza hata ukamwambia mkuu sogea hivi kidogo, yani alikuwa yuko flexible.
Ninavyokumbuka mimi, TVT ilianzia mkononi mwa Mkapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba, na wakati huo mnakumbuka kulikuwa hakuna television Tanzania. Kwa hiyo television ilianzia wakati wa utawala wa Mkapa. Kwa hiyo tunaona kabisa alikuwa anapenda mambo ya utandawazi, ndio maana akajitahidi mpaka akaanzisha televisheni ya taifa ambayo wakati huo ilikuwa inajulikana kama TVT.
Na wafanyakazi wake wa mwanzo kabisa ndio sisi.
Naam, barabara kabisa. Utandawazi na uanzishwaji wa televisheni ya taifa.
Sawa
Hili wewe unalitafsiri vipi, ambalo pia alikuwa anapenda kulitumia hayati Mzee Benjamin Mkapa?
sawa. Labda kabla ya kusema hilo tuzungumzie hii televisheni ya taifa. Mheshimiwa marehemu Benjamin William Mkapa, wakati huo palikuwa na television moja ilikuwepo. ITV walikuwa wameshapiga hatua fulani, lakini pakawa na hali fulani kwamba kuanzishwa kwa television ya taifa itapata wapi mitambo. Pakawa na hali fulani ya kwamba labda kulikuwa na chombo fulani kilitaka kiweke mitambo ile ya kwao ndio ianzishe television ya taifa. Mheshimiwa Mkapa akasema serikali haiwezi kuanzisha chombo kwa kutumia vyombo kuukuu, tutaanzisha chombo chetu wenyewe. Na ndipo unaona pale, umeona wale walikuwa ni Waisraeli wale walikuja kuanzisha hii television ya taifa, ikafanywa mpaka ikafika hapa tulipo sasa.
Waisraeli ambao walikuja kufunga mitambo.
Walifunga mitambo, walipata zabuni ya kufunga mitambo hiyo. Lakini nachosema yeye alikuwa anajivunia chake kwamba lazima chombo cha taifa kiwe na mitambo yake yenyewe ya kisasa. Wakati ule alikuwa ni Epson ndio alifunga hiyo mitambo, na ndipo tukaweza kuwa na chombo hiki ambacho mpaka sasa hivi kipo. Sasa umezungumzia swala la utandawazi. Mheshimiwa Mkapa alisema kwamba ni vizuri kuangalia uhalisia uliopo, lakini sasa pia tuangalie mazingira yetu sisi wenyewe, tusije tukawa tunaiga tu bila kujitazama sisi wenyewe. Utandawazi uwepo, lakini tuangalie yale ambayo yatatusaidia sisi.
Na mtazamaji wa TBC1 tutafahamu mengi pia kutoka kwa Clement Mshana ambaye alikuwa mkurugenzi wa TBC. Na tuangazie hili la shirika la utangazaji Tanzania ambalo kwa sasa linaongozwa na mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba. Nini anaeleza kuhusu hayati Benjamin Mkapa na kupambana na kuhakikisha kwamba televisheni ya taifa inaanzishwa?
Ni kweli actually Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa alikuwa na mchango muhimu sana kwa uanzishwaji wa TVT. Ni kwamba kwanza turudi nyuma kidogo kwamba mwanzoni tulikuwa na RTD peke yake, lakini kuanzia miaka ya 94 hapo kulikuwa na juhudi za kuanzisha televisheni ya taifa katika eneo hili ambalo tulipo, awali ikiitwa Taasisi ya Vielelezo AVI, na ikaja ikaanzishwa na baadaye ilianza kurushwa kama sikosei mwaka 99. Kwa hiyo wakati imeanzishwa ikiwa ni televisheni ya taifa, kwa msingi huo ilianzishwa kipindi cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na baadaye wakaja wakaona umuhimu wa kuziunganisha ili ziweze kuwa television, iwe television na redio ziwe pamoja, na kulikuwa na malengo mazuri tu kuhakikisha wanaboresha hii taasisi muhimu ya umma iendelee kusaidia katika demokrasia, isaidie katika uhabarishaji wa wananchi, lakini pia isaidie katika kukuza utamaduni wa nchi. Lakini kuna lingine la muhimu ambalo Mheshimiwa Mkapa alifanya, ambalo nafikiri mwaka 2000 hapo na mbili, kusema kweli aliwezesha TBC kupata msaada mkubwa sana kutoka Japani wa kujengewa studio za kisasa zenye mitambo ya kisasa, ukizingatia zile studio za zamani tulizotoka nazo kuanzia enzi za uhuru za RTD zilikuwa zimeshachoka kwa kweli. Kwa hiyo hizo studio ambazo tulijengewa kipindi hicho ndio mpaka sasa hivi zimeendelea kutusaidia.
Unadhani kupambana kwake na kuhakikisha anaanzisha televisheni ya taifa inahusiana na sera ya uwazi na ukweli?
Alivyokuwa anajaribu Kutekeleza misingi fulani ya utawala bora. Mojawapo ilikuwa ni huo msingi wa serikali kuendeshwa kwa uwazi ili wananchi wajue kinachoendelea, na ndio kipindi ambacho tuliona hata kwenye halmashauri kule ambako kuna watu, iwe ni serikali za mtaa, iwe ni ujenzi wa shule, lazima maelezo yabandikwe kabisa hadharani, bajeti ilikuwa kiasi gani, kiasi gani kimetumika, uwazi huo, ili wananchi waje pale waone. Kuna vitu vingi vimezungumzwa, lakini kuna kimoja sijasikia watu wakizungumza. Mheshimiwa Mkapa alikuja na kitu kinaitwa cash budget, kwamba hatuwezi kuwa tunatumia kile ambacho sisi hatuzalishi. Kwa hiyo sisi tunachokusanya ndio hicho tutafanya nini, tutatumia. Na ndio maana akasema lazima kitumike kwa uwazi ili kilete matunda kwa wananchi. Na katika hilo alianzisha pia zile, hii hata katika hotuba yake Mheshimiwa Rais alilizungumza katika hotuba yake ya viongozi mashuhuri walivyokuja kuaga pale Dar es Salaam uwanja wa Uhuru, alilizungumza akasema alianzisha vitengo vya mawasiliano serikalini na lengo lilikuwa ni kurahisisha mawasiliano. Wakati mwingine na alibaini kipindi kile, kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu na kuna namna nilikuwa nafanya kazi kwa karibu na kina Balozi Peter Kalage ambaye alikuwa kwenye ile idara ya mawasiliano ya Ikulu. Juhudi walizokuwa wanazifanya kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo kwa maafisa habari wa nchi nzima ili waweze kuzungumza kwamba wakati mwingine serikali inafanya mambo mengi mazuri, lakini kwa sababu serikali haijielezi, haiyaelezi, la kwanza. La pili, kwa sababu hakuna mtu serikalini ambaye waandishi wa habari wakiuliza maswali yuko tayari akawapa majibu haraka, kwa sababu haikuwa hivyo. Serikali Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa, serikali yake ikaona umuhimu wa kuanzisha hivyo vitengo serikalini, na wale maafisa habari wakapewa mafunzo, na matokeo yake tukaanza kuona sasa, kwa mara ya kwanza ama wao wenyewe maafisa habari wanatoa taarifa na habari, au wanaendesha vipindi, au wakitoa majibu haraka sana, majibu, takwimu, maelezo kuhusu serikali imefanya nini. Kitu ambacho mwendelezo wake tumekuja kuona, na tumekuja kuona kwa mfano hata idara ya maelezo ambayo iliongozwa na Dr. Hassan Abbas, jinsi ambavyo amefanya kazi kubwa sana katika kusaidia kuelezea mafanikio ya nchi. Huko huko tulikotoka ilikuwa ni vyombo vya habari vyenyewe ni kushambulia tu, kushambulia tu, kushambulia tu. Lakini kusema kweli kwa sasa juhudi zilizoanza toka enzi za Mzee Mkapa kuhusu uwazi wa serikali na kuhakikisha wananchi wanajua kinachoendelea, kusema kweli hayo yamefanikiwa sana na yalianza wakati wake. Na lingine katika hiyo ya uwazi na ukweli ilikuwa ni Rais Mkapa alikuwa kama Magufuli. Yaani kuna vitu wamefanana kabisa. Yeye na yeye Mzee Mkapa alikuwa anawaambia watu mwache uvivu, lazima mfanye kazi. Hakuna serikali itatoka huko inakuja na kuwekea pesa mfukoni. Na nakumbuka kuna kipindi alisafiri, ilikuwa ni wilaya moja Pwani huko, sijui Mkuranga, sijui ni wapi. Sikumbuki sawa sawa, lakini ni mkoa wa Pwani. Akakuta kijana mmoja kwenye banda lake la biashara ameandika, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Rais Mkapa aliipenda sana ile na akawa anaizungumza na Mzee Mkapa alikuwa ni kipindi kigumu kigumu, kama kipindi alichochukua Mzee Mwinyi, na chenyewe kilikuwa kigumu kigumu sana. Watu wakati mwingine wasisahau, hakikuwa kipindi rahisi kwa kweli. Kwa hiyo hata Mzee Mkapa wakati anachukua hakikuwa kipindi rahisi, na ndio maana kukaanzishwa ile kuchangia gharama maeneo mbalimbali ambayo huko nyuma ilikuwa si hivyo, na sasa watu walishazoea vitu vya bure au vinavyolipiwa na serikali. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini yeye alisema hapana, nitawaeleza ukweli, sina haja ya kuwaficha. Na ndio maana nikasema amefanana kwa kiasi kikubwa sana na Rais Magufuli ambaye ni mwanasiasa lakini anayeweza kuambia wananchi kwamba jamani, msitarajie serikali itakuja kuwaletea chakula wakati mmekaa tu, mlitakiwa, mlipaswa kulima, mlitakiwa mjue, halafu hamkufanya. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wote wanaamini katika kujitegemea na wote wanaamini kabisa kwamba maendeleo ya nchi kama ya kwetu au nchi zetu za Afrika yataletwa na sisi wenyewe, sio misaada.
Mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba akieleza kile anachokifahamu kwa mzee Benjamin Mkapa katika tasnia hii ya habari. Lakini bado nipo na aliyewahi kuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Clement Mshana. Ulikuwa mwandishi wa habari na ukafanya kazi pia na mzee Benjamin Mkapa, lakini pia ukaja kuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
Na
Hebu tueleze nini kikubwa ambacho ulijifunza wewe?
kwanza Mheshimiwa Benjamin Mkapa, kitu ambacho alikuwa anakisisitiza na hili ni vizuri tukalieleza kwa sababu kuna watu wanamuona kama marehemu Mkapa alikuwa mkali, hawapendi waandishi wa habari. Yeye alichokuwa anasisitiza, la kwanza, wewe ukiwa mwanataaluma, mwanahabari, unakwenda kufanya mahojiano na mtu yeyote, lazima wewe kwanza ujiandae, usome hilo eneo ulielewe vizuri, sawa. Lakini ile unakwenda kwenye mahojiano alafu unafika unamuuliza, hivi unaitwa nani? Hivi unapokwenda kumhoji mtu si ulitakiwa uyajue hayo? Kwa hiyo uende unauliza swali ambalo litakusaidia wewe kutengeneza habari yako. Sasa hilo lilikuwa linamkera sana, kwa sababu anakwenda, yeye ni mwanataaluma, anaangalia maswali yanayoulizwa na waandishi wa Tanzania wakati huo yalikuwa si maswali ya kuibua vitu kutoka huyo unayemhoji. Kwa hiyo ndio pale watu walikuwa na ukali sana kwamba lazima tujisomee, tusome, tujiandae vizuri. Hilo ndio likatafsiriwa kwamba sio ukali, alikuwa anazingatia taaluma na watu kujua wanatakiwa wafanye nini. Lakini alikuwa ni mcheshi akiwa katika maeneo ya nani, alikuwa mnafanya jokes na nini, wala hakuwa na ukali huu ambao unajaribu kuelezwa.
Unatajwa. Na unawaambia nini wanatasnia wa sasa?
Mimi ushauri wangu kwa wanatasnia, kwanza kujisomea, kusoma kila eneo ambalo unakwenda kulifanyia kazi. Labda unataka kwenda kuandika habari fulani, kwanza wewe ingia maktaba, ujisomee, ulielewe lile eneo. Lakini la pili, lugha yetu ya Kiswahili tuwe tunaitumia vizuri. Wakati mwingine nakereheka naposikia mtu anasema nimekwenda sikumkuta, au uje, lakini yani huwezi kutofika mahali unapotakiwa, au unasema amekwenda kwenye ziara ya kutembelea. Hakuna, unatumia maneno mawili yanayozungumzia kitu kimoja. Ziara na kutembelea ni kitu hicho hicho.
Tembelea.
Sasa wanataaluma sisi ndio tutakiwa tulielimishe taifa letu, watu wajue lugha yetu ya Kiswahili iwe vizuri.
Naam. Ni kushukuru sana Clement Mshana ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambapo ametueleza kutoka taasisi ya vielelezo na sasa ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambayo yote hiyo ilikuwa ni juhudi ya mzee wetu hayati Benjamin Mkapa ambaye ametangulia mbele za haki. Tukushukuru sana Clement Mshana, na tutakualika tena wakati mwingine.
Asante, tunatakia kazi njema. Asante sana.